Kipindi hewani ni Baragom Live na mada yetu tunazungumzia ni utengenezaji wa mtandao wa vijana Tanzania. Na mgeni wetu mwingine ameongezeka ambaye anatusubiri aje sehemu ya pili maalum kupokea maswali ikiwezekana kuyajibu vizuri. Yeye ni mwanachama anaitwa Fredi Fabian, yuko hapa na sisi. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana mheshimiwa.
Okay, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Simu ziko nyingi sana, nashukuru kwamba watazamaji wanaenda kupiga simu kutaka kufahamu. Fredi Fabian, wewe ni mwanachama.
Yani,
Na naomba niambie nini kilichokuvutia ukajikuta kwamba unaingia katika huu mtandao wa vijana? Karibu.
katika mtandao wa vijana huu wetu wa IGDO ambao ni Independent Graduate Development Organization, kilichonivutia kwa sababu mimi na ndugu yangu hapa, baada ya sababu yeye ndo mwenyekiti wa hii organization. Sasa kwa sababu ni taasisi ambayo inajihusisha na vijana na masuala ya vijana, kama unavyofahamu vijana wengi wanakuwa na wako potential katika vitu fulani, lakini hawawezi kuaccess maisha kutokana na aidha ukosefu wa ajira na vitu fulani kama hivyo. Kama unavyofahamu katika maisha kuna watu ambao yeah, okay, basi nikufahamishe kwamba katika taasisi yetu inajihusisha na mambo tofauti tofauti.
Mimi sifahamu bwana, niambie.
Kuna vitu kama jinsi ya kuweza kuwawezesha vijana kutumia uwezo walionao binafsi, kutumia akili zao binafsi ambavyo wanaweza wakajikwamua kutoka kwenye hali ngumu ambazo wanazo. Katika maisha kuna watu ambao kuna vitu viwili, kuna watu wenye hopes and dreams. Sasa hopes and dreams na kuna watu wenye ways and means. Sasa sisi unaweza ukawa una hopes and dreams lakini usiwe na ways and means. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunajaribu kutambua, kwa mfano labda tunaweza tukatembelea wakulima, tukaona kwamba hopes and dreams za kwao, ndoto zao na malengo yao ni kufika sehemu fulani, lakini hawana ways and means, namna ya kuwawezesha ili waweze kufika pale. Unaweza mtu ukawa unahitaji kufika sehemu fulani, lakini unajua hata mtu akikupa wazo anakuwa amekusaidia kuweza kufika sehemu fulani.
Yeah, nafurahi kusikia sauti yako.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kusoma Taifa Habari hapa Channel 10, najua umesoma vizuri sana, sauti nzito.
Asante sana.
Okay, karibu sana tuzungumze juu hili.
Asante sana.
Okay, mpenzi mtazamaji, piga simu tafadhali. Tumesema kutokana na mazungumzo ya awali ulikuwa unasikiliza hapa, piga simu tafadhali uwe sehemu ya kipindi hiki. Tuma ujumbe mfupi, hakikisha kwamba unafanya vivi, kwa sababu bila kufanya hivi, kama nilivyokuambia hapo awali, vijana ndio tegemeo la taifa. Tusipowazungumzia vijana kwa upana wake, tusipojua changamoto ambazo tunazo vijana, basi tujue kwamba hapa kuna shida, kutakuwa kuna shida nzima katika swala zima la oh. Okay, pole sana, pole sana. Tafadhali piga pole sana, pole sana katika hili. Okay, ngoja tuone namna gani kuweza kumpokea huyu kwenye line ya simu. Hello.
Habari ya asubuhi ya Batilala.
Salama ndugu, habari yako?
Habari kabisa, anazungumza na Mark bin Alai kutoka Small Access Shop Soweto Ilai hapa Arusha.
Ndio. Karibu, karibu.
Asante sana. Kwanza ni washukuru vijana pia na siku njema ya leo, wiki nzima tumeanza pia na vijana, nashukuru kwa mara ya vijana.
Ndio. Karibu.
Niende moja kwa moja kwenye kwanza ni wapongeze kwamba ili wazo inawezekana kama endapo wataendeleza na kuwarithisha vijana wengine, maana naamini baada ya ujana ya swali langu linakuja hivi kwamba kuna swali limemuuliza kwamba mwasisi wake ni nani, kwa sababu lakini alipojibu alisema waasisi tuko 18, lakini siamini kama waasisi wanaweza wakawa 18. Lazima kuna ambaye alikuwa na hilo wazo akawashirikisha wengine.
Ndio.
Hilo ni moja. Na hilo swali sasa naangalia kwamba ndio baada ya kupata uasisi na sasa wameanzisha, wamesema wako 100, na lengo la taasisi hii ni inalenga vijana. Je, baada ya wao sasa umri kwenda na kuwa kupata umri wa kuwa mzee, sio vijana tena, sababu umri lazima tuna umri wa vijana. Je, kama waasisi watakuwa tayari kuachia vijana wengine na wao kubaki kama hiyo taasisi tena si ya kwao, kwa sababu umri wao tena hauruhusu kuwepo? Hilo lingine kwamba hii taasisi ina maana ina umri, kwamba umri utakuwa ni unadili na umri wa vijana, au itakuwa itafika mahali ile taasisi itakwenda moja kwa moja na waasisi, hata kama wazee watakuwa hapo kwa taasisi. Hilo lingine. Swala la tatu, kwa nauliza namna ya upatikanaji wa wale wanachama. Je, ni wao wenyewe ndio wanawatafuta au vijana wenyewe ndio wanawatafuta wao ili wawe miongoni mwao katika hiyo taasisi? Lakini lingine ambayo linaendana na hilo pia kwamba wanafikaje sasa maeneo mengine ya mikoa mingine, na tuna tabia nyingi, taasisi nyingi zinaanzishwa mingine. Je, wanawafikiaje vijana ambao wako nje ya mijini, yani walioko vijijini wanafanya, wana mpango gani pia kufikia kule? Asante sana Pascal.
Okay, asante sana. Kuendelea na simu. Halo? Halo?
Habari ya asubuhi mpendwa katika Bwana, na pia habari ya jijini Dar es Salaam hapa.
Salama baba mzazi, karibu kwenye mada.
Asante sana kwa faida ya vijana wangu hapo. Naitwa Mzee Lowena Nsonda, Watanzania wote huniita baba mzazi, toka mji mdogo Makongo Chunya. Kwanza ningependa kushukuru kwa idea nzuri ya vijana wangu waliopendekeza na sasa walioamua kufanya, kwamba Mungu awabariki. Mimi baba mzazi, kwa kweli ingekuwa ni changamoto nzuri ya hawa vijana kuleta changamoto kwa ajili ya kuona nchi yetu Tanzania inaweza kuwakomboa vijana. Vijana wengi sasa wameshindwa kufanya kazi, wengi wanadiriki kuwa kwenye mambo ya kisiasa zaidi, kupiga kelele vijiweni, kushangilia, kusema sijui kitaeleweka na mpaka sijui nini, kwa sababu tu ya kukosa ajira. Kwa hiyo vijana hawa walioamua kufanya hivi kwa nzuri zaidi. Sasa ningependa kuuliza swali moja kwamba ni je, mko hapo Dar es Salaam, bado vijana huku Makongo Chunya wanaweza wakafanyaje kujiunga pamoja na nyinyi? Kuna masharti gani? Hapo baba mzazi, tungepata ufafanuzi mzuri, ingekuwa ni nzuri zaidi, ili vijana wote Tanzania waweze kuwa kitu kimoja, na katika kitu kimoja magumu kuwa nayo waweze kuhamasishana kufanya kazi, kuwa na malengo, kupata mikopo katika mabenki na kufanya vitu ili Tanzania iweze kuendelea, kusiwe na majungu vijiweni, badala ya kazi kufanyika. Unakuta kwamba vijana wanakuwa kwenye maandamano, wale wagombea labda wanakuwa wakitulia nyumbani, napigwa vibombo huko, wenyewe wametulia nyumbani. Hii kweli kwa kweli ni hatari, vijana kweli mwamke kuweza kuhamasisha. Ili kuja tunafanyaje? Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, niwatakie siku njema na utangazaji mwema. Jamani.
Haya, asante baba mzazi, asante sana baba mzazi. Kwenye laini ya simu, halo? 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 Okay, baba mzazi ndio ameondoka hivyo. Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja, piga simu tafadhali tuzungumze pamoja, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazungumza kuhusu vijana. Tunazungumza kuhusu vijana na changamoto zao. Kwenye laini ya simu, halo? Halo? Halo?
Habari za Channel 10.
Hapa ni kwema kabisa, habari ya kwako wewe?
Mimi naitwa Side, ninapatikana Chikongola hapa Mtwara mjini.
Side, karibu katika mada.
Asante sana, nimewasikia vizuri sana vijana wana mlengo mzuri sana, lakini nilichokuja kugundua kuna hizi taasisi ambazo zinaanzishwa, utakuta kila taasisi inajifanya kugusa vijana, kwa sababu vijana naamini ndio wana changamoto kubwa, lakini kuna matatizo ambayo mimi nayaona.
Ndio.
Utakuta mtu katengeneza taasisi anazungumzia masuala ya kilimo, vijana sijui wanaweza kujikwamua kwa ajili ya kilimo, lakini hawa watu wenyewe waliotengeneza taasisi hawajafika huko kijijini, hawajui wanalimaji, wamelima kwenye vitabu, wametoka darasani tu. Sasa hivyo vitu huwezi kumkwamua kijana. Kama yeye vijana kwa kutengeneza hivyo vitu, kusema nataka kwanza, mnataka kuwasaidia makundi tofauti tofauti ya vijana. Kama ni vijana ambao mnataka kuwasaidia masuala ya kilimo, ninyi inabidi muondoke, mwende kijijini, mkakae mwezi mmoja, miezi miwili, mwape elimu ya kilimo, mwape mwongozo mzima wa kilimo, mwape elimu tosha. Lakini sisi mnakuja tu siku moja, mnaenda mnatembelea vijijini siku moja, alafu mnarudi, bado kijana hawezi kuelimika na swala la kilimo. Na swala la pili, kuna haya mambo ya vijana kutaka kazi ambazo sijui za kuandika andika maofisini, wakati tuna kazi nyingi za kufanya. Mfano, kuna uzoaji wa taka majumbani sasa hivi ni ajira tosha. Kama mtatengeneza vitu vizuri, mkawapangilia vijana vizuri, wakapita mitaani, mkawatengeneza vijana wanavaa vizuri, wanazoa taka, ni ajira tosha. Kuna ajira za kuzibua mifereji ya maji taka. Kama mtaamua kutengeneza utaratibu, mnaweza kuingiza kipato kikubwa.